Yes bana, inakuwaje? Mambo ni vipi? Mambo ni gani? Tumai kupoa, ikiwa ni siku nyingine tena 19 Januari 2025. Of course leo tunaanguka moja kwa moja kupitia mtandao wa TikTok ambao ulikuwa umezua gumzo sana kwenye mitandao ya kijamii. Ni all the way kutokea Marekani ambapo sasa rasmi mtandao huo umefungwa na kuzimwa kabisa katika nchi ya Marekani, USA. Sasa kwa siku ya jana Jumamosi, mtandao huo wa TikTok bana ulikuwa umesitishwa, maana kwamba ulikuwa umezimwa huduma zake katika nchi ya Marekani chini ya saa 2 kabla ya marufuku rasmi kutekelezwa, watumiaji zaidi ya milioni 170 nchini humo wakikumbana na changamoto ya kutoweza moja kwa moja kutumia programu hiyo maarufu duniani. Sasa wakati ambao watu wamekuwa wakitembelea programu hiyo walikutana na ujumbe ambao unasomeka: samahani, TikTok haipatikani kwa sasa. Sheria ya kupiga marufuku TikTok imefungwa nchini Marekani kwa bahati mbaya, hivyo inamaanisha kuwa huwezi kutumia TikTok kwa sasa. Sasa rais mteule wa Marekani Donald Trump siku ya Jumamosi alisema anafikiria kuongeza muda wa siku 90 kwa kampeni hiyo ili aweze kutafuta mnunuzi asiye wa China. Sasa vinginevyo itabadiliwa na marufuku nchini Marekani sasa kufikia mtandao huo kupitia hiyo changamoto ambayo iliweza kutolewa. Marufuku hii inakuja mara baada ya mzozo wa muda mrefu kuhusu usalama wa data ambao wasiwasi mkubwa ulikuwa ni serikali ya Marekani kuhusu matumizi ya programu hiyo ya kampuni ya ByteDance inayomilikiwa na Mchina. Watumiaji wengi walieleza kukerwa na kutofurahishwa na hatua hii, wakisema kuwa TikTok imekuwa ni sehemu muhimu ya maisha yao kila siku katika jukwaa hilo kuweza kujieleza. Siku mbili before kulikuwa kuna taarifa ambayo ilikuwa inamuhusu rais mteule wa Marekani Donald Trump, ambapo alisisitiza kuwa na kuweza kuthibitisha kuwa bado hawajafanya uamuzi wa mwisho kuhusu hatima ya ByteDance inayomilikiwa na TikTok. Sasa katika mahojiano yake na NBC News, Trump alisema kuwa anafikiri kuongeza muda wa siku 90 kwa kampuni hiyo ili iweze kutafuta ununuzi asiye ni Mchina ambaye yani mmiliki atakuwa tofauti na Mchina. Na by the way, mtu ambaye alikuwa anaongoza kwa subscribers wengi YouTube ndo ambaye anatajwa kuweza kuinunua TikTok. Yeye alisema kuongeza muda wa nyongeza wa siku 90 kuhusu TikTok ni jambo linalowezekana kwa sababu ni lazima tulitazame kwa makini. Hili ni swala kubwa. Of course ilikuwa ni maneno ya Big Trump all the way kutoka Marekani. Sasa hii inakuja wakati ambapo mtandao huo ulipangwa kuzimwa moja kwa moja na kusitishwa matumizi yake kwa wananchi wa Marekani mnamo Januari 19 kufuatiwa wasiwasi kuhusu usalama wa data ya kuzuiwa kwa mtandao wa TikTok kusababisha dhahiri watumiaji milioni 170 ambao wanatumia mtandao huo wa Marekani wanaweza kuathirika kiuchumi na hata wengine kupoteza wateja kibiashara zao ambazo wamekuwa wanazitegemea zaidi. TikTok imeendelea kuzua gumzo katika nchi ya Marekani na kila mmoja amekuwa akivutia kwa upande wake, wakitamani TikTok iweze kutumika zaidi. Sasa vipi ikitokea kwa upande wa Tanzania, ikitokea kwa upande wa Bongo ambapo mtandao huo wa TikTok ukafungiwa, athari zipi unaweza kukutana nazo? Tukutane kwenye sehemu ya comment. Mimi naitwa Chris JR all the way kutokea Chris Media. E bana, issue ndio ipo hivyo. See you next time. Sema hala.